Kwa mtu yoyote ambaye yupo huko haijui Vingunguti, je, ukisikia hii Vingunguti hasa hii ambayo nimefikia kwenu, sifa kubwa ya huku ni nini?
Sifa ya Butiama ni umbea. Umbea, unafiki ndio tujazia huku Butiama. Yaani usitegemee kama huku umekaa una rafiki yako ukasema hili la kwako umpe rafiki yako, basi utalikuta mtaa wa 52. So mtaa wa 12, 52. Umbea ndio sifa yetu huku. Na unafiki ndio tujaa huku Butiama.
Kwa hiyo hiyo ndio sifa kubwa ya umbea. Na umbea wenu sana uwaga unahusu mambo gani? Maendeleo au mambo ambayo hayaeleweki?
Umbea wetu sasa ni yani hakuna maendeleo, ni ugombanishi tu. Hakuna maendeleo aina yote. Kwa sababu umbea mzuri wa maendeleo, bwana shoga yangu nimeona kitu fulani kajenga nyumba fulani na yeye utununue. Au shoga yangu kuna mtu fulani ana gari fulani tununue. Lakini umbea huku ni wa kugombanisha. Ah wewe umesikia fulani kaja kukusema. Ah wewe sio hivi na hivi. Ugombanishi ndio ulojazana huku. Na mtu anakuletea jambo lake vizuri, anaamka asubuhi anakuelezea, lakini bali akitoka pale lazima akatie chumvi ya kubadilishia maneno mradi tu wewe uonekane mbaya. Na husda zilojaa huku.
Wewe ushawahi kufanywa umbea?
Sana shoga yangu. Alafu mtu alionifanyia umbea sikutegemea na nilimfanya ndugu, sio shoga. Lango la kwake lango langu, nikiwa na shida namueleza. Lakini mwisho wa siku umbea aloufanya sijautegemea na nililia siku hizi tatu najifungia ndani, sijaamini nilichofanyiwa.
Kwa sababu wewe umetuambia ni ulikuwa mkazi wa Buguruni. Ni kitu gani au tabia gani ambayo ulikutana nayo huku kwa mara ya kwanza ukasema si kwetu Buguruni nilivyolelewa sikulelewa hivi?
Ugombanisho wa kubadilisha maneno. Yaani Buguruni hakuna, kweli Buguruni ni toto pambe. Mazingira ya Buguruni sisi tunapenda kuvimbiana. Mtu itokee shughuli ununue pochi mpya, kiatu kipya, tuvimbiane simu mpya. Kama mwenzako kanunua Samsung ya 15, wewe kanunua iPhone. Yaani kule ndio mambo ya kuvimbiana. Lakini huku mambo ya huku ni unafiki. Kuvaa kwanza huku hatujui. Hilo la kwanza. Umevaa sana kijora. Kuoga watu hawaelewi. Asubuhi kucha kumeamka kwenye mikeka kusutana. Lakini Buguruni mama maendeleo lele lele, kwa shughuli pambe pambe mtu mvimbie. Huku hakuna maendeleo hayo. Unafiki tu ulojaa huku. Utasikia shoga na habari zako. Sijalala usiku mzima na kusubiria nikupe. Kuja kuangalia unafiki, hakuna habari yoyote.
Sasa hapa niko na wakazi. Nani ni mkazi kabisa wa huku?
Mkazi ndio mimi, mama la mama, sina baya. Ndio mimi.
Ehe, sasa mama, nataka utuambie hiki alichokisema Salha ni kweli?
Ni sahihi kabisa. Alilia siku tatu, mimi ndo nilienda kumnyamazisha kwa umbea.
We mama.
Yes, ndo nikaenda nikamnyamazisha, akanyamaza. Nikamwambia mazingira huku mimi ndo niliuanza kuishi huku.
Wewe ushawahi kulia?
Mimi silii kwa watu wajinga kama unaona kama umeona. Kwanza watoto tu hawanifai. Umeona?
Usiniambie mama.
Naona kama vigoli tu kwangu. Mimi siwezi kulia. Kwa sababu yeye mgeni ndo akaanza kulia.
Una miaka mingapi toka ukae huku Vingunguti?
Mimi huku nina miaka kama 10. Na banda langu ndo hilo, namshukuru Mungu.
Experience yako kubwa ya wanawake wa Vingunguti ni nini?
Hadi yani nawajua vizuri, hawana maendeleo ya kufanya kazi, maendeleo yao kutafutana, umekula nini, umevaa nini na unafanya nini. Ndio wapo hivi huku. Maendeleo hakuna.
Huku hivi maswala kama hii Januari ni kitu gani haswa wanawake ambacho wanahangaika nayo? Kwa sababu Januari katika mazingira mengine watu wanahangaika na watoto kuwapeleka mashuleni, kufanya hivi maendeleo. Huku swala la shule kwa watoto mnazingatia jamani?
Hamna watoto kwenda shule, watoto wenyewe wa Mbeya.
Ha?
Watoto wenyewe wa Mbeya wakikaa kubwa na wanakaa wasikilize umbea wakubwa. Sasa utasema nini?
Kwa hiyo huku mtoto asipoenda shule ni sawa?
La, mmoja kwa 10 kwa mmoja ndo ataenda shule, lakini sio watoto wengi. Wengi wapo majumbani wanasikiliza umbea wa mama zao. Hakuna maisha huku.
Wewe hilo mama unaliona kwa upande wako ni sawa, yani watoto kutokwenda shule?
Kwa wenyewe waluzao wanaona sawa. Kwa mimi watoto zangu wapo mkoani wanasoma.
Ah, ukai na wanao mama?
Sina mtoto, mimi nipo single. Sina mtoto.
Wanao wana umri gani?
Wakubwa.
Ah, kwa hiyo wapo huko wanajitafutia.
Wanajitafutia wenyewe, wengine wanasoma.
Hivi mama, huku swala la mikopo kwa Vingunguti likoje? Maana asilimia kubwa ya watu ambao tunaishi haya mazingira yetu, swala la mikopo ni swala la kawaida. Je, huku kwa mama mikopo mnapambana nayo vipi?
Kwa mji wetu mikopo hakuna. Huku umekalia umbea tu. Tukishakula kama hivi tumekaa, mmoja mnani anatembea na mwanaume wa mtu fulani, basi ndio tulibakia.
Kwa hiyo hasa wewe mama hapa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nafanya kazi kwa Wahindi za ndani. Kuniona mpaka leo Jumapili.
Ah, mpaka Jumapili ndo unapumzika zako.
Ndio nipo nyumbani.
Mama K, mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Ehe, nini dukuduku lako hasa kwa wakazi wa huku?
Acha kabisa. Mpaka mtoto tu yuko tumboni anasemwa kabla hata hajazaliwa.
Usiniambie.
Acha kabisa. Ndio maana watoto wetu wakizaliwa wanakuwa wambea. Kwa tushazoea.
Kwa hiyo umejikinga vipi? Maana huku wanasema mtu ukiwa kwenye hali hii lazima uwe umejikinga.
Hamna, mimi sijajikinga kwa chochote.
Kizuri najiamini. Najiamini, simuogopi mtu. Ukiniheshimu na kuheshimu, usiponiheshimu sikuheshimu.
Usiniambie.
Mi mwanangu yuko salama salimini kabisa. Mungu anamlinda.
Huyu mtoto wako wangapi?
Huyu ndo mtoto wangu wa kwanza.
Wewe unajishughulisha na nini huko?
Mimi nilikuwa najishughulisha na kazi za kupika pika Ilala, ila kwa sasa hivi hali yangu nimeamua nipumzike.
Na wewe ni mkazi kindaki ndaki wa Vingunguti au umehamia kama alivyohamia Saha?
Mimi nimehamia tu kama alivyohamia Saha.
Kitu gani cha kwanza ulikutana nacho ukasema huku sijazoea mambo haya?
Umbea, umbea. Sio kuanzia wewe mpangaji mpaka huyo mwenye nyumba. Wote umbea. Hakuna kitu cha maana. Kwa hiyo huku wewe ukifika unaenda kwa mtu yule mzoefu kama hivyo nilivyomzoea dadangu hapo. Unaangalia watu wanaishije na wewe unaishi hivyo hivyo. Ila ukiwa ndo kama huyu mwenzetu alikuwa mtu wa ndani ndani huko, likimkuta jambo anaanza kulia. Si wengine machozi yetu yana thamani. Huwaga hatulii.
Kwa mtu machozi yako kama hayana thamani ndo unalia.
Ndo unalia, ndo kama hivi. Fulani kanisema, fulani kaninyamba. Mimi ukinichamba navaa kijola kama hivi, hatujui kuvaa na kuja na kufata. Nimesikia 1 2 3. Kulikoni na nilikwambia weye.
I say.
Nikisema nilie mimi hapana, kwa Mungu nitaenda kusema nini? Machozi yangu haya samani nilie, nimekosa hela, mwanangu ndani hajala, ndo nitalia. Lakini kulilia watu kisaumbea, tunasutana tunachambana.
Mtaani leo tumepatikana, tupo huku Vingunguti na haya ndo maneno yao waliokuwa wanaongea.